Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tukikumbushana kuhusiana na ibada ya sunna, ikiwemo ndugu zangu katika imani ibada ya swala ya duha. Tukakumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na sala ya duha, tukawa tumefikia kwenye kipengele ambacho mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametuambia ya kwamba kama ilivyokuja katika hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha kwamba kila mwanadamu ana mafsal, ana mifupa 360. Hii mifupa 360 au maunganishio 360 inatakiwa kila mfupa, kila sehemu ya maunganishio mtu aitolee sadaka. Hili swala Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaambia maswahaba radhiallahu anhum wakasema, ya Rasulullah, mbona ni zito hilo, nani ambaye anaweza? Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ya kwamba ikiwa mtu hawezi, basi rakaa mbili za duha zinatosheleza hayo yote. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tuipe nafasi sala ya duha katika maisha yetu, ndugu zangu katika imani. Na kama tulivyotangulia kukumbushana katika vipindi vilivyotangulia kwamba isifikii Muislamu akasema ya kwamba mimi sina uwezo wa kutoa sadaka. Sadaka sio lazima iwe pesa, ndugu zangu katika imani. Sadaka ni neno ambalo ni am, ni neno ambalo limekusanya mambo mengi, ndugu zangu katika imani. Sio sadaka hizi ambazo tunaziona tu kwa macho, hapana. Kuna sadaka ambazo na wewe ambaye huna uwezo wa pesa, basi una uwezo wa kutoa hizo sadaka, ndugu zangu katika imani, ikiwemo sala ya duha, ndugu zangu katika imani. Hivi viungo 360 Ikiwa huna uwezo wa kuvitolea sadaka, huna uwezo wa kuvifanyia kazi ionekane kama umetoa sadaka, rakaa mbili za dhuha zinatosheleza hivi viungo vyote 360. Hii ni fursa ndugu zangu katika imani, kama fursa ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia alipoambia maswahaba radhiallahu anhum, wao wanaleta tasbih baada ya sala, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, wanamalizia 100 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 34, inakuwa 100. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia kwamba mkifanya hizi adhkari mtawawahi wale ambao walikutangulieni mbele kwa thawabu. Kwa sababu haya yalikuwa ni shakawa, ilikuwa ni mashtaka. Baadhi ya maswahaba ambao ni mafakiri, ni maskini, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatoa mashtaka yao, ya Rasulallah, dhahaba ahla ad-duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nusalli, lakini wenyewe wayatasaddaquna bifuduli amwalihim wayujahiduna wayahujun. Ya Rasulullah, matajiri wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini kuna mambo wanatuzidi ya Rasulullah. Wanatoa sadaka katika mali zao, wanakwenda hija, wanakwenda umra, wanaenda jihadi, wanachangia katika masala ya jihadi, katika mambo ya khairati mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallama na hawa mafakiri akawaambia mambo ya kufanya, ndugu zangu katika imani, ili mradi kila mmoja anafanya mema kutokana na uwezo wake, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo rakaa mbili ya dhuha, ndugu zangu katika imani, mtu inamtoshelezea kama hana uwezo wa kutoa sadaka katika hivi viungo 360. Ndugu zangu katika imani, sala ya dhuha ina ubora mkubwa. Sala ya dhuha, ndugu zangu katika imani, malipo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunan Tirmidhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man salla al-fajra fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu kaajri hajjatan wa umra tammatin tammatin tamma. Allahu akbar. Angalia ubora ndugu zangu katika imani unaopatikana katika sala ya dhuha. Hii hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Muislam ambaye atakayeswali sala ya alfajiri kwa jamaa, umewahi sala ya alfajiri kwa jamaa, baada ya kumaliza sala, baada ya salamu, wewe ukakaa ile sehemu yako unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unaleta adhkari mbalimbali mpaka jua likachomoza. Jua baada ya kuchomoza halafu likafika kwenye kile kiwango cha qida rumhi. Baada ya jua kuchomoza takriban pakapita dakika 15, halafu ukasali sala ya dhuha. Halafu ukasali sala ya dhuha, unapata nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayefanya hivi, atakayesali sala ya alfajiri kwa jamaa, baada ya sala akakaa katika msikitini anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analeta adhkari mbalimbali mpaka jua likachomoza. Baada ya jua kuchomoza ikafikia kile kiwango cha qida rumhi, yani kiwango cha mkuki, yani baada ya jua kuchomoza pakapita dakika 15, halafu ukasali sala ya duha, unapata thawabu sawa sawa na mtu ambaye ameenda kufanya ibada ya hija. Allahu akbar. Sio hija peke yake, na umra, ndugu zangu katika imani. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kutilia mkazo ibada ya hija na ibada ya umra, huyu ambaye amefanya haya, amesali sala ya duha, akasema taman tama tama, yani imekamilika, imekamilika, imekamilika. Sababu gani? Sababu ya sala ya duha, ndugu zangu katika imani. Huna uwezo wa kwenda Maka. Kwenda Maka sasa ni watu wenye uwezo, imekuwa ni mamilioni. Mtu kwenda Maka milioni 5. Sasa milioni 5 huna wewe. Tumia hii fursa ndugu zangu katika imani. Swali sala ya alfajiri kwa jamaa. Baada ya sala kaa msikitini, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi jua kuchomoza. Sali sala ya duha, uondoke na hizi thawabu. Tunafahamu ndugu zangu katika imani thawabu za hija, haju mabrur, hija iliyokubaliwa, hija ambayo haina makosa ndani yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, laisa lahu jazaa illa aljanna, haina malipo zaidi ya pepo ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Allah na sala ya duha, Allah Allah ndugu zangu katika imani na sala ya duha, malipo yake ni makubwa sana. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine, waktu salati duha. Hii sala ya duha muda wake ni muda gani wa kuiswali? Muda wa sala ya duha ndugu zangu katika imani, min irtifai shams qida rumhin ila qabla wuqufi shamsi fi kabadi samaa qabla zawal. Huu ndio muda ambao inatakiwa sala ya duha iswaliwe ndugu zangu katika imani. Baada ya kuchomoza jua ndiyo sala ya duha inaanza. Baada ya jua kuchomoza sala ya duha inaanza. Sio jua kuchomoza tu mtu anafika na sali, hapana. Qida rumhi, baada ya jua kuchomoza halafu jua likapanda mpaka kiwango yani sawasawa na mkuki, yani takriban baada ya jua kuchomoza pakapita dakika 15. Hapa sala ya duha imeanza. Muda unaendelea wa sala ya duha mpaka jua linapokuwa katikati, fi kabadi samaa, jua lipo katikati, na kabla ya zawal, kabla jua alijaanza. Maana likishaanza tu kufanya zawali kumili, hapo inakuwa ni sala wakati wa dhuhuri umefika. Hapa katikati ndugu zangu katika imani ndipo inatakiwa mtu aswali sala ya duha. Na wakati uliokuwa bora zaidi ni wakati pale jua limekolea, pale jua limezidi, pale jua limekuwa kali kiasi, lakini we ni kabla ya dhuhuri. Hii ndio inakuwa ni bora zaidi. Kutokana na hadithi ambayo kaipokea sahaba mtukufu Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu arda, amepokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema salatul awabin hina tarmudhu alfisal, wa fi lafdhin salatul awabina idha ramadat alfisal, hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Ipo hadithi ya Zaid bin Arqam, na vile vile kuna hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu anhu. Wote wamepokea hizi hadithi, ndugu zangu katika imani, za swala hii ya duha. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba salatul awabina, hii sala ya duha, hii sala ya wacha Mungu, sala ya watu wema, sala ya abrar, sala ya muqarrabun, inasaliwa wakati gani? Anasema sallallahu alaihi wasallama, hina tarmudhu alfisal, wakati ambao ni bora zaidi kuisali hii sala ya duha ni wakati ambao jua limezidi, limeshtadi. Yani akichukuliwa mtoto wa ngamia akiwekwa kwenye lile jua, anasikia linamchoma lile jua, analisikia kabisa limekolea. Hapa ndiyo bora kusali hii sala ya duha, ndugu zangu katika imani, na ndio inaitwa salatul awabina. Ndugu zangu katika imani, sala ya duha ina rakaa ngapi? Je, ni rakaa mbili au ni rakaa tatu, au unaweza ukasali rakaa moja kama witri? Wanasema wanachuoni ya kwamba sala ya duha la hadda lahu ala sahih, haina idadi maalum katika kauli iliyokuwa sahihi ya wanachuoni rahimahumullah. Kwa maana hakuna kiwango maalum, hakuna idadi maalum ya rakaa za sala ya duha. Kwa sababu gani wanachuoni rahimahumullahu wamesema ya kwamba haina kiwango maalum? Ni kutokana na hadithi ambazo zimepokelewa, ndugu zangu katika imani, kuhusiana na hii sala ya duha. Hadithi zipo tofauti tofauti na kupokelewa riwaya tofauti tofauti ya sala ya duha, ndio ikapelekea wanachuoni rahimahumullahu wakasema ya kwamba haina idadi maalum. Katika hadithi hizo Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia, alimuhusia Aba Huraira radhiallahu anhu kuswali rakaa mbili, kama tulivyoona katika hadithi ya Aba Huraira aliposema ya kwamba auswani khalili, alinihusia kipenzi changu bithalathin, kufanya mambo matatu: kufunga katika kila mwezi siku tatu, tarehe 13, 14, 15, zile siku za bedha, na vile vile nisilali bila kusali sala ya witri, jambo la pili. Na jambo la tatu, kusali rakaa mbili za duha. Na vile vile katika hadithi ya Abu Darda vile vile amehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, auswani habibi sallallahu alaihi wasallam bithalathi, amenihusia kipenzi changu mambo matatu. Akataja mambo kama ilivyokuwa katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu kwamba naye akataja rakaa mbili za duha. Sasa hii hadithi inamaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sala ya duha rakaa mbili wasali. Halafu katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba hadithi ambayo kaipokea Imamu Tabrani katika Al-Awsat na vile vile Al-Imamu At-Tirmidhi rahimahullahu katika sunani yake, na vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullahu ameitaja hii hadithi katika Irwa al-Ghalil fi takhrij hadithi Manari Sabil, kwamba Bi Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yusalli ad-duha arba'a wa yazidu ma shaa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasali sala ya duha rakaa 4, halafu anazidisha namna atavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadri atavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anasali rakaa 4 au zaidi ya rakaa 4. Katika hadithi ya Jabir na vile vile hadithi ya Anas radhiallahu anhuma, wamepokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisali sala ya duha rakaa 6. Kasali rakaa 6, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tumepata hadithi ya rakaa 2, hadithi ya Bilal, hadithi ya Aba Huraira na vile vile Aba Dardai. Tukapata hadithi ya Bi Aisha ya rakaa 4 na hadithi ya Jabir na vile vile Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali rakaa 6. Hadithi ya Ummi Hani binti Abi Talib radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alisali sala ya duha katika wakati wa fathu Makka, alisali rakaa 8. Alisali rakaa 8 baada ya jua kuwa limekwisha chomoza. Kwa hiyo unakuta ndio maana wakasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba sala ya duha haina rakaa maalum. Hadithi ya Abu Huraira na Abi Darda rakaa mbili mbili. Hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha rakaa 4. Na akasema kwamba wakati mwingine alikuwa anazidisha. Kwa hiyo anazidisha zaidi ya rakaa 4. Hadithi ya Jabir na Anas radhiallahu anhuma rakaa 6. Hadithi ya Ummi Hani binti Abi Talib radhiallahu anha rakaa 8. Kwa hiyo ndio akasema ya kwamba haina idadi maalum. Ima ukisali rakaa 2 alhamdulillah, ukisali rakaa 4 alhamdulillah, ukisali rakaa 6 alhamdulillah, ukisali rakaa 8 alhamdulillah. Hii ndugu zangu katika imani ilikuwa ni sehemu ya kwanza kuzungumzia baadhi ya sala za sunna. Tunaingia katika sehemu ya pili ndugu zangu katika imani kuzungumzia ma tusannu lahu aljamaat, zile sunna ambazo mtu anaruhusiwa kuzisali jamaa. Kuzisali jamaa tuliona katika vipindi vilivyotangulia kuna baadhi ya sunna ambazo mtu haruhusiwi kuswali jamaa, anasali peke yake. Mfano tuliona katika sala ya duha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali peke yake. Lakini kuna sala nyingine za sunna inaruhusiwa watu kuswali jamaa. Miongoni mwa sala hizo ndugu zangu katika imani ni sala ya tarawih. Sala ya tarawih ndugu zangu katika imani ni sheria watu kuswali jamaa. Inaruhusiwa sala ya tarawehe watu kuswali jamaa ndugu zangu katika imani. Tumezoea kuita sala ya tarawehe. Nini maana ya tarawehe ndugu zangu katika imani? Maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisali tarawehe wanapumzika kila baada ya rakaa 4. Kwa hiyo ikaitwa tarawih kwa maana mapumziko. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasali rakaa 4 wanakuwa wamechoka kiasi fulani, sasa wanapumzika. Halafu baada ya kupumzika wanasali nyingine 4, wanapumzika, wanasali 3.
Kwa hiyo ikaitwa tarawehe kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mapumziko ndani yake, kuna starehe. Na sala ya tarawehe sio sala ya karaha kama tunavyoona katika baadhi ya misikiti unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu ile tarawehe namna anavyoisali, ile spidi anayoondoka nayo imamu, kama umeshiba futari unatapika ndani ya sala. Unatapika shekhi ndani ya sala. Imamu hatulii katika sala yake. Yaani ni zile sala za hivi. Yaani baadhi ya misikiti wale ambao wanasali kwa kutulia, wakisali wapo katika rakaa ya 4, wamemaliza rakaa 4. Misikiti mingine ambayo inasali rakaa 23, huku rakaa 23 zimemalizika, huku ndio wamemaliza rakaa 4. Sasa angalia hii spidi, fanya mukarana, onganisha baina ya rakaa 23 na rakaa 4. Huyu anamaliza rakaa 4, huyu ameshamaliza rakaa 23. Angalia hii spidi ndugu zangu katika imani. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaendelea kukumbushana sala ya tarawih ndugu zangu katika imani, na ubora wake na faida yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.